Ndiye anaanza,
Vincent Aboubakar amekwamisha mpira katika wavu. Mtaalamu wa penati
hakuenda kwa kasi sahihi sawasawa na mpira kama ambavyo ilikuwa katika mchezo uliopita. Alikwenda kwanza akakish
Onana. Isa! Bonge moja la penati. Penati ilikuwa na nguvu licha ya Onana
kufika katika matukio muhimu, yani katika mikwaju ya penalty hakuwa akifanikiwa kufika katika mipira, lakini huu aliufikia, ila kasi ya
uso kwa uso na golikipa Abubakar Sawadogo. Mumi weka mpira katika nyavu.
ukisema upigaji wa penalty hauhitaji ufundi, kama namna ambavyo alikwenda kwa ubora hali ya juu, tulivu wa kutosha. Nicolas Moumi anausukuma mpira.
Katika mpira beki wakati huyu Sumaila
Tazama namna ambavyo alikuwa alipeleka upande mwingine na Andre Onana akaenda upande mwingine
Kala
kupita dhidi ya Misri. Kato kwa kambi Moumi kama leo hawakuwa katika,
kushiriki michuano hii. Blati imecheza golikipa Onana
amefanikiwa kufika katika tukio.
kama kabisa.
Tazama namna ambavyo alikuwa aliopiga mpira kwa kasi ndogo na Andre Onana.
1 2 3. Pierre! Bonge moja la penati, ngoma imekula nguzo, mpira ukaingia katika kamba.
Wakati mwingine hapa amefanya Pierre Kunde dhidi ya Sawadogo. Tazama namna ambavyo aliupeleka mpira kwanza, akimpeleka golikipa upande mwingine.
Bao la kwanza leo Steve Yago. Steve! Bonge moja la shuti.
Licha ya kuwa yeye anacheza upande wa kushoto na mara nyingi amekuwa akiutumia mguu wa kushoto, hapa amekwenda kutumia mguu wa kulia.
Utulivu mkubwa. Shaka kitu kitatoka chenyewe. Ambrose Oyongo anawapa Cameroon nafasi ya tatu. Ambrose Oyongo anawapa Cameroon nafasi ya tatu.
Walikuwa wakiongoza mabao matatu dakika 50 na ushee hivi, lakini Cameroon wakatumia dakika zilizobaki wakifunga mabao matatu na kuweka uzani sawa sawa, jambo ambalo limewapeleka katika changamoto ya mikwaju ya penalty ambako wamekwenda kufaidika kama si kunufaika. Ubora